Tutoe digrii kutoka kwenye makabati, tutoe majibu ya utafiti kutoka kwenye makabati, tupeleke kwa walengwa, na walengwa ni wakulima. Ndio maana unaona mazao mengi hapa, kuanzia miwa, miogo, mtama, mahindi, mpunga, ni mazao na mazao ya mkakati kama mkonge. Tunaonyesha teknolojia zilizothibitishwa na utafiti kwa ajili ya kuongeza tija katika kilimo. Tunaonyesha agronomia inayompa mkulima mazao mengi, apate chakula, apate na ziada ya kuuza kwa ajili ya viwanda vyetu. Kwa hiyo tumetoka kuwa watafiti wa makabrasha, sasa tunatafiti kwa ajili ya walengwa. Tunaona tija katika mpunga, tunaona tija ya viazi, tija ya nyanya, tija ya mazao ya nafaka.
Kabisa wakulima wanatakiwa watumie mbegu bora zinazozaa sana na zenye kiwango kikubwa cha sukari. Tukisema zinazozaa sana ni kuanzia tani 100 na kuendelea kwenye hekta moja ambayo ni kama eka 2.5. Na pia kiwango kikubwa cha sukari ni kuanzia 10% na kuendelea. Na hii itawezekana tu kama wakulima watatumia mbegu zetu tunazoziandaa na kuzizalisha pale TARI. Sasa kuna mbegu bora, kuna na mbegu safi. Tuna aina 9 ambazo zinatumika hapa nchini katika kuzalisha sukari na zote zinapatikana pale TARI Kibaha. Katika hizo aina 9, aina 8 zinafaa kwenye ukanda wa joto, lakini kuna aina moja moja zaidi inaongezeka zinafaa kwenye ukanda wa baridi kama maeneo ya Kagera huko, Simiyu na kadhalika. Na sasa pia nipende kuwaambia wananchi kwamba watakapokuja hapa wanaweza wakajifunza hizo mbinu, lakini pia wanaweza wakaweka oda ya namna ya kuandaliwa mbegu safi.
Wale wananchi ambao wako sehemu za mlimani, tayari tuna mbegu ambazo zimefanyiwa utafiti, zimeboreshwa. Tuna aina tano za mipunga ambayo ni ya sehemu za mlimani na inazaa karibia na sawa na mipunga ya mabondeni. Mbegu tunazo na tumeshafanya maonyesho mengi sana kwa wakulima na tunaendelea kufanya hivyo ili waweze kutambua kwamba mbegu hizo zipo na tuna uwezo wa kuzisambaza pale wanakohitaji.